Go 1 minute, 1 minute.
Tukue silent kidogo. Mimi maneno yangu yenye nataka kuongelea ni hii maneno ya finance bill na maneno ya budget. Mimi naomba Mr. Speaker, vile ulianza, lazima People's Assembly must be given chance to discuss in between where those people are discussing, because wenye wanatengeneza hizo ma finance bill hawakuji kwa ground. Watatudanganya hapa ati wataenda public participation. Hakuna public participation watakuwa. So lazima bunge la wananchi wakuwe ndani juu sisi ndio tunasikia ground. So naomba Mr. Speaker, fuatilia hiyo maneno.
Kabisa kabisa.
Kitu ingine, tuko na devolution na parliament. Hao watu wanapigana hivi, lakini tumerealize parliament ni kama wanataka kumaliza devolution. Hatutakubali turudi nyuma juu au kama parliament hawataki kupitisha maneno zingine yenye inaenda county, hiyo inamaanisha hawajafurahisha na maneno ya hawajafurahia na maneno ya kupeleka pesa county. Hiyo inamaanisha wanamaliza hii maneno ya county. Hatuwezi kubali hiyo maneno. Maneno ingine, kama huwezi kuwa mtu mwenye ana oversight na tena unachukua contract kwa hiyo serikali. Kazi ya MP ni ku oversight na kufanya legislation kwa parliament. Sasa wewe unataka ku oversight nini na wewe ndio unajenga hiyo kitu? Hatuwezi kubali vitu kama hiyo. Naona Baba Raila Amolo Odinga anasukuma hii maneno peke yake, au ma MPs na wanasiasa wengine wanajua vile wanakula hapo. Hiyo ndo kwa sababu hawataki kuongea kwa hizi maneno, lakini MPs wawachane na devolution. Tunataka devolution iendelee. Sawa ama si sawa?
Sawa. Thank you, Sergeant Atam. Dakika moja moja kindly, juu watu bado wamebaki hapo wanataka kuongea.
Mr. Speaker, you know that the only problem with finance bill is always to kill the payslip of our workers that are trying hard